Yeah, yo, what are these guys? To Amos White. Jina langu mimi naitwa Amos White na nimerudi tena kwako kwenye Yode TV. TV yako pendwa ambao wewe unaipenda kuitazama kila siku. Nikukumbushe tu fanya kusubscribe, kucomment, pia kulike ili uwe wa kwanza kuona vitu kutoka Yode TV. Leo tunataka kuingia kuwasikiliza Gospel Voice Band, lile group ambalo tulipiga story na manager kama unakumbuka, na tulipiga naye story tukajua na akatuelezea kwamba kuna group linaitwa Gospel Voice Band. Leo tutakuwa nao, tutapiga nao story leo mbili tatu, na utawasikia jinsi gani wanavyoimba ili kujiandaa na uzinduzi ule wa albamu yao. Ko kaa tayari ili kuona kile ambacho mimi nakuletea hapa. Ni Amos White na hiyo ni Yode TV.
Adonai, Hosana, hey, wimbo wangu Hosana, hey, Adonai, Hosana, hey, wimbo wangu Hosana, hey. Wimbo wangu nitaimba siku zote maishani mwangu, wimbo mzuri umejawa sifa. Wimbo wangu nitaimba siku zote maishani mwangu, wimbo mzuri umejawa sifa. Nitaimba Hosana kusifu jina lako na kukuinua. Nitaimba saburi kusifu jina lako na kukuinua. Oh, oh, oh. Say na kukuinua ra, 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 ra. Say kuinua oh.
Yeah. Yani Yode TV tena wana God stop you, tunapiga mastori leo, tuko na God. Yeah, ni msanii ambao wewe unamfahamu, ni msanii wa muda mrefu, anaimba mziki na anaimba mziki wa gospel kama hapo uliposikia nitaimba nyimbo ya bana, sijui nisije nikaribu. Sio hapa naongea ni Amos White, leo niko na God, tutapiga story mbili tatu na tutajua mambo mengine yanakuwa vipi. Na kukumbusha fanya kusubscribe, comment pia kulike ili uwe wa kwanza kupata vitu vizito kutoka kwa Yode TV. Yeah, bila kusahau leo mimi niko na msanii mmojawapo kati ya wale ambao walikuwa kwenye Gospel Voice Band. Leo niko naye mmoja hapa, tutapiga naye story mbili tatu na kujua kipi kiko nyuma ya pazia. Bila kusahau kuna vitu vingi sana tutamuuliza na vitu vingi sana tutavijua kutoka kwake. Pia atajitambulisha na utamjua yani ni msanii, yani vipi, yani anakuwa msanii, kwa nini awe msanii. Basi hayo yote utayapata kwenye Yode TV. Kapo hapo stoke ili tupige story. Bila kusahau mimi hapa naitwa Amos White. Niti Amos White na huyu anaitwa
Goodson Peter ni mwanamuziki wa Gospel Voice Band. Kwa naomba usikilize kichache hiki kitakwenda kusaidia kwenye hey, na kukuinua ra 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 ra. Say na kukuinua haleluya hosana. Nitaimba siku zote nyumbani mwako maishani mwangu. Oh.
bana, vipi mambo yanasemaje?
Fresh. Mambo yako poa sana.
Karibu sana kwenye studio ya Yode TV na mimi nafurahi kukuona afu uko unyama, yani uko unyamani, yani mambo fresh. Naona mambo yamepiga piga nini. Yani natamani nianze kukuuliza uliza kwanza nchi ni shilingi ngapi, bila hayo yote siyataki yani. Oya, niko nacheka hapa, niko na msanii mmoja wapo kati ya wale ambao wanatoka kwenye Gospel Voice Band. Ni ile ambao ulisikia hapo nyuma. So leo tutapiga naye story mbili tatu kujua ile ambao yapo nyuma ya pazia. Oh, mimi nimeenjoy sana kukuona kwenye studio na mwanzo kabisa tulipiga story na manager wa Yode Company. Oh, tukapiga naye story nyingi sana tu. Akaniambia wapo wasanii ambao watakuja hapo utapiga nao story fresh. Leo nashangaa nimekuwa surprise hapo na kuona. Kwa haraka haraka labda ujitambulishe, mashabiki wakujue, watazamaji wa Yode TV wakufahamu, yani kwa ndani kwamba wewe jina lako nani, unaitwa nani na yani shughuli yako kwa ukaribu zaidi. Nafikiri unaweza ukajitambulisha wakakufahamu pia.
Yeah, nadhani mimi kwa majina naitwa Goodson Peter. Hayo ndo majina ambayo natambuliwa kwa wenyewe. Pia mimi ni mwimbaji tu kwenye Gospel Voice Band, ni mmojawapo wa kundi pale, ila mimi ni mwalimu pia pale katika walimu ambao wako pale kwenye kundi hili.
I say acha.
Yeah.
Kwa kumbe kuna kitu ambacho nilikuwa nimesahau, kumbe niko na mwalimu. After manager mimi leo niko na mwalimu wa Gospel Voice Band. So kapo hapo tujue yale ambayo yanajiri na ambayo yanamsibu bwana.
Ra, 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 ra. Say na kukuinua, haleluya, hosana.
Bwana God,
Yeah.
labda mimi swali la kwanza ambalo nianze kukuuliza kwanza, yani tujue yani mziki wako, yani safari ya mziki wako inakuwa vipi, yani ilikuwaje yani mpaka ukaamua kwamba mimi niimbe gospel, yani kitu gani ambacho kilikuingia ukasema mimi naweza kuwa msanii? Yani ni kitu gani ambacho kilikufanya ukawa msanii?
Ya, labda tu kwa maelezo machache kwa watu ambao wanasikiliza hapa. Swala la mziki wa gospel ni upeo ambao nimezaliwa katika familia ya gospel. Kwa hata kama sijaambukiziwa na mtu sana kivile, aweza kabla sijampenda msanii yoyote yule, kwanza nimezaliwa kwenye familia ambayo ni wana gospel. Kwa hiyo nikajikuta kile kitu kimehamia moja kwa moja, kwa hiyo nikawa nimeendeleza kabisa.
Wow.
Ehe, kitu kama na hicho. Yaani nikajikuta nimezaliwa kwenye gospel.
Ila unajua kitu ambacho kime happen sana kwenye mitandao ya kijamii hasa na town hivi mitaani, mimi nimekuta bango sana, yani tumetembea nikawa nimeona bango ambayo yamezabaa sana, yani unajua yani imekaa tu tunawaza kwamba hii vipi yani ni yani vipi yani, nikasema ngoja mimi nitamtafuta huyu bwana.
Yeah. Yeah.
Kuna bango ambalo linakaa la uzinduzi limebandikwa na lingine lime happen sana kwenye mitandao. Ili unataka kutuambia vipi, liko vipi ili kuhusu uzinduzi, na ni uzinduzi upi ambao unaona unahitaji kuufanya
Ya, nadhani kama mlivyoona kwenye mabango ni kama hivyo. Na ni uzinduzi wa albamu yetu ambayo sasa hivi ina muda mrefu, ambayo iko chini ya usimamizi wa Yode Management, ambao ndo wakurugenzi wetu, nadhani wameliandaa hilo. Na unajua lazima kila kitu ni matangazo yani. Ehe, kwa unapokuwa na plan, unapotaka watu wajue unafanya nini, lazima uwatangazie kwa njia mbalimbali. Kwa hiyo tukaamua kubandika mabango barabarani, kwenye maofisi baadhi za watu binafsi, kwa kuwatangazia watu wajue kama tunaelekea kufanya nini, uzinduzi wa albamu yetu yani.
kuwatambulisha watu?
Yani kitu kama hicho. Wajue yani waelewe tunafanya nini sasa hivi, tunataka kufanya nini au tumefikia wapi kwenye shughuli zetu hizi.
Okay. Okay, alright.
Yeah.
Sawa, na yani umetuandalia nini sasa wewe kama msanii sasa kuna uzinduzi huu, na ni uzinduzi ambao utafanyika tarehe ngapi na ni siku gani?
Ya, nadhani uzinduzi unaandaliwa tarehe 25 au ikawa tarehe 26. Ila ofisi watakamilisha hilo, nadhani wanalipanga hilo vizuri tu sana. Yeah.
Yeah, okay, tutoke huko ndani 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 huko turudi sasa nje yani. Sasa wewe kama msanii sasa, msanii wa gospel. Unajua mi sometimes huwa nafuatilia sana gospel wako, huwa nacheza cheza. Yani sometimes huwa nacheza cheza mwenyewe nikiwa nasikia zile ngoma.
Yeah.
Huwa zinanibariki sana. Wewe kama msanii sasa umetuandalia vitu gani sasa kuna uzinduzi na tutegemee kuona nini? Kile kitu ambacho si wengine hatujawahi kukiona. Unajua, yani hapa natamani hata uanze kupiga piga, naona ushakuja na gita hapo, uanze kugonga gonga utupe vitu. Lakini naona kama muda hauturuhusu. Kwa yani vitu gani ambavyo tutaviona au tunategemea kuviona hapo baadaye?
Nadhani pale mtaona nyimbo, mtasikia nyimbo. Na ndio maana tumeandaa na
Mimi nimefurahi na unajua watu wengi huu mwaliko wanajiuliza sana. Gospel Voice Band yani ni kundi liko vipi? Yani unajua, yani watu wanakaa wanajiuliza sasa, yani haka mbona kama kana picha hivi, yani liko vipi? Na pale kuna ile Gospel Voice Band, wewe umesimama kama nani pale?
ya kwenye Gospel Voice Band mimi ni mwalimu wa kundi lile. Ila hata wenzangu nao pia ni walimu, ila unajua hata kama mko walimu wengi, lakini kuna kwa yule kwamba huyu ni master.
Huyu ni master.
Ila sio kwamba ndo labda mimi ni zaidi yao, hapana, wote tuko fresh tu yani.
Ndio.
Ehe.
Wote mnajua.
Tunajua wote tuna yani kwa kile Mungu ambacho ametupa yani.
Ila mnazidiana tu labda vile vyeo, yani hapo ni vyeo sasa.
Kwa kuzidiana kupo, kwa sababu walichonacho huyu sio alichonacho huyu. Kwa kila mtu kuna kile ambacho alichonacho tofauti na mwingine. Yeah.
Sawa. Nafikiri hamna shida na mimi nimeenjoy sana kama unavyosikia hapo mtazamaji wa Yode TV. Leo niko na Good Luck so bad. Yani no sorry, usioni nimetaja good, yani huyu na yeye anafanana naye vile vile.
Sorry.
Kwa hiyo usishangae tu.
Majina yanafanana fanana.
Na kukuinua ra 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 ra. Say na kukuinua, haleluya, hosana.